Nenda kwa rudi kwa huyo huyo aliyekutuma, sio mimi.
Nani?
Sawa? Huo ujauzito mimi sio kwangu. Na unafahamu kwamba mimi mbegu zangu hazifanyi kazi. Sasa hiyo mimba imekwaje kwaje?
Mwanamke mwenzangu usinifanyie hivi.
Kwa hiyo wote kama unaona sawa, mimi kakaangu dada yangu, ulichokifanya umeona sawa?
Sasa nisikilize. Naomba unisikilize. MK!
Vipi?
Monica, nini unafanya? Eh? Nini hichi ambacho unachokifanya?
Oho, yaani mimi unanijua mimi mwenzako nataka nikatambe na hicho kijora. Unavyoniambia mpaka sasa hivi jioni jioni gani?
Mimi nimeshakwambia yule leo tunatoka na kijora. Sio umeelewa? Yaani leo tunatoka na kijora hapa.
Mimi sio rahisi sana mwanaume yoyote kuja kunitongoza, yani from nowhere tu ameniona anakuja, sio rahisi sana. Sasa wewe nakushangaa huo ujasiri umeupata wapi? Umenielewa?
Unajua unajielezea sana. Hapo point yangu mimi ndogo sana.
Kawaida.
He?
Ah, tulia.
Kumbe nyewe ni ndugu.
Wewe hapa hujaalikwa, shughuli sio yako hii.
Amna, sikiza.
Hey.
Nisikilize.
Hapo dogo sikiliza mwanangu.
Sasa sikilizeni.
Mimi nitakuja nikuoa.
Yaani
Nikamsikilizia baba mwingine, ingawa babake upo hai na unakula bata kuna sikia unatanua. Eh? Unajielewa? Mimi sio mjinga. Si dadangu mimi sijakosea nyumba.
Wema, nguo yangu vipi?
Ah, yani si unaona ndo naimalizia hapa leo hii uhakika.
Ndio umenikosea kabisa na ukiendelea hivi mimi na wewe basi.
Sikiliza Mariamu. Tafuta mwingine, achana mambo hayo. Yule ishapita, tafuta mwingine niishi.
Mwingine yupi tena? Ha.
Monica, wewe muuaji. Wewe ni muuaji.
Naye vipi ndugu yangu, afu una matatizo sana Mkondaba.
Bado wewe. Mwenzio mwanamke kashamleta hapa. Bado wewe sasa.
Anakataa damu yake. Anakataa damu yake. Dunia sasa anakataa damu yako.
Yule kweli mtoto wangu. Na kama mtoto wangu, kwa nini niache damu yangu ipotee? Nitakuwa naizulumu nafsi yangu.